Tunaanza kuona mashaka katika taarifa ya CNN. Hivyo basi, niwaombe wananchi wa Tanzania, tuendelee kuamini serikali yetu, tuendelee kushikamana pamoja na changamoto ambazo tumepitia katika uchaguzi huu. Hazitufanyi kuacha uzalendo wetu kwa taifa letu, halitufanyi kubeza vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, haitufanyi kugawanyika. Lakini tujiulize jambo jingine. Kuna huyu jamaa anayejiita rais wa Gen Z, huyu anasema ni Mtanzania. Tazameni hata anavyozungumza kama robot vile. Alafu Watanzania sisi tunajuana Watanzania jamani. Ukisema Mtanzania tutajua Mtanzania wa wapi. Tuna makabila tunajuana sisi hapa. Hatufukui makabila, lakini tunajuana sisi Watanzania. Hata mtu aliyekaa Marekani miaka 50 hatajulikana ametoka. Mimi ukisema mimi ni Mnyambo, mimi ni Mnyambo toka mkoa wa Kagera. Najulikana sisi ukoo wetu, najulikana na familia yetu, najulikana ndugu jamaa, wananijua. Watu kama huyu ni Mwesigwa, ni Mnyambo wa sehemu fulani. Wewe unajulikana ndugu yangu ni mtu wa sehemu fulani. Unajulikana Mtanzania. Hatuna Mtanzania neutral sisi hapa kama kuna Mtanzania mwenye jina la Tanzania neutral. Tuna Mtanzania tunamjua ni Mtanzania Mzanzibari, ni Mtanzania Mchaga, ni Mtanzania Mkikuyu, sorry, Mkerewe ni Mtanzania. Tunajua. Mtanzania wa wapi yule? Anajaribu kuaminisha vijana kwamba ni mwenzao wa Tanzania ili apate namna ya kuwaingia vizuri na kuwatumia vibaya. Kwanza niwape pole pia. Tumie nafasi hii kama Mtanzania pia kuwapa pole wote ambao waliguswa kwa namna moja au nyingine kwa kupoteza ndugu zao, kwa kupoteza mali zao, jamaa zao na marafiki zao. Niwape pole kabisa. Hakuna mtu anafurahi kwa namna yoyote ile ndugu yake kumuona ameondoka duniani kwa namna yoyote ile. Lakini tujue kabisa kwamba ilikuwa ni mazingira ambayo hayazuiliki kwa namna nyingine. Halafu CNN inawapa wale vijana nembo ya waandamanaji. Nembo ya waandamanaji. CNN ni chombo kikubwa, kinafahamu nini maana ya maandamano, kinajua taratibu za maandamano, kinajua maandamano inakuwa sasa maandamano gani yalikuwa yakianzia wapi kwenda wapi. Huu ni uchochezi, ni namna ya kuanzisha vurugu nchini, na sisi kama Watanzania tunaojitambua tutasimama imara kulinda nchi yetu. Hii nchi tutailinda sisi wenyewe, tutailinda vizuri sana. Na niwahimize hata ninyi waandishi wa habari, andikeni habari nzuri, zipo za kujenga jamii yetu, za kuharmonize. Lazima tujengane sasa hivi. Aliyefiwa, aliyeibiwa mali yake, aliyepotelewa. Lakini niwaambie pia Watanzania mfahamu kwamba baadhi ya tuhuma zinazotolewa ni za uongo kwa vyombo vyetu. Ni za uongo. Baadhi, nimesema na mnikoti vizuri, baadhi ya tuhuma ni za uongo. CNN inasema hivi. CNN inasema, ni maneno ya taarifa ya CNN inasema hivi: kulikuwa na unfair election. Kulikuwa na uchaguzi ambao si wa haki, ambao waandamanaji waliamua kuandamana kupinga wa uchaguzi na kupinga tume ambayo si huru. Tume ambayo si huru. Tunamuuliza CNN, hili kalipata wapi? Kwa sababu wale watu hawakuwa na bango lolote la ujumbe wowote katika maandamano hayo yasema. Kalipata wapi hilo CNN? Kwamba waandamanaji walisema tume si huru. Atuoneshe bango lolote katika taarifa zake zote hizo, hakuna bango lolote la waandamanaji lenye ujumbe huo. Ninaposema CNN amepika taarifa na maanisha hiyo, mazingira kama hayo. Lakini CNN kama chombo tunachokiheshimu hakikuzuiliwa kuwafika viongozi, hakikuzuiliwa kuwafika wananchi. Alafu CNN anasema uchumi wa Tanzania umekufa, anasema CNN uchumi wa Tanzania umeharibika kutokana na maandamano. CNN sio chombo cha kusemea, sio chombo cha kusemea uchumi wa Tanzania. CNN sio chombo cha kusemea uchumi wa serikali ya Tanzania. Umekufa kwenye item gani? Maana uchumi una categorization. Areas of the economy ziko classified.
Sasa anaposema uchumi wa Tanzania umekufa, umekufa kwenye maeneo gani? Hasemi. Na kapata wapi chanzo cha taarifa hizo? Ndio maana anasema CNN taarifa yake ipuuzwe, taarifa yake ni ya kipuuzi, taarifa yake ni ya kuchochea, ni ya kuendelea kuongeza mgawanyiko kwa Watanzania. CNN sijaona ikisema kwamba nyote waandishi wa habari mlikuwepo wiki moja imepita hapa, alikamatwa mtu mmoja mwenye asili ya Kenya na Marekani kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la polisi, ambaye alikuwa anaingiza mabomu nchini kupitia kule mkoa wa Mara kule Tarime kule. Sijaona CNN ikisema hilo kwamba vyombo vya ulinzi vya Tanzania viko kazini, viko active kulinda nchi yake. Yeye anazungumzia vitu vidogo vidogo tu ambavyo kimsingi anazidi kutia moto, kutia petroli ili ionekane kuna ufa mkubwa sana. Mimi siamini na naamini Tanzania hakuna ufa wa kiasi hicho. Ni matatizo yametokea madogo sana ambayo yanasuluhishika na hatua zimeanza kuchukuliwa, na niwaombe viongozi wote wa nchi yangu, wakuu wa wilaya, makatibu kata, wakuu wa mikoa, watendaji wa serikali popote walipo, wajitahidi sana kuharmonize, wajitahidi sana kwenda kwa watu, kujenga umma. Umma huo wa Tanzania bado una imani na serikali yake. Lakini pia hatuambii maandamano yalikuwa na watu wangapi. Nilitegemea tu relevance kwamba wananchi hawapendi serikali yao, katika milioni 65 wameandamana milioni 40, ni asilimia 80 wa Tanzania. Hatupi takwimu za walioandamana. Sasa unasemaje leo kwamba watu wengi hawaipendi serikali yao? Huo ni uzushi. Lakini anajaribu CNN kuingiza chuki baina ya wananchi na vyombo vyao vya ulinzi na usalama. Ndio mkakati anaofanya huu. Niwaombe wa Tanzania, endeleeni kuviamini vyombo vyenu vya ulinzi na usalama, tuendelee kushikamana navyo. Taifa hili linahitaji kulindwa na sisi wananchi kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama. Sisi ndio wenye dhima kubwa ya kutoa taarifa. Sisi ndio wenye dhima kubwa ya kushirikiana. Lakini pia penye changamoto tushauri. Tushauri vizuri, kwa weledi, kwa nia njema, ili kusudi taifa letu libaki kuwa pamoja.